I&M Bank, tuko upande wako.
Lakini kwa kweli inasikitisha mheshimiwa, hata ukifika kwenye ile hospitali ukaona huduma iliyopo, licha hata ya usafi, aidha licha hata ya kupokelea mapokezi, huduma tu, usipokuwa na hela unaweza ukafa pale pale hapa. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima. Hata mimi mfano kwa siku ya leo nilienda pale naumwa hata sisimani, lakini kwa nguvu za Mungu alinisaidia, nikapimwa nikamaliza, lakini huduma yote nilikosa. Nikaandikiwa madawa nikaenda kununua nje. Kwa kweli Mungu akanisaidia, amenisaidia. Kwa hiyo tunachokuomba mheshimiwa, tunaomba utuangalie kwenye huduma, usiangalie maboresho ya hospitali peke yake, hapana. Angalia huduma kuanzia kwa wajawazito, kwa watoto, hata na wale vijana wanaokuwa wameumia bahati mbaya kwa ajali.
Kwa jina naitwa Veronica Andrea, lakini kero yangu ni Bomani. Kwa kweli Bomani ni kero. Juzi nimeenda mtoto amepigwa ikiwa ajali, nikafika nikatoa hela, hapo wanabeba wanakufukuza, wanakwambia nenda mtafute mhasibu alipo ndiye akupe dawa, na umeshatoa hela, mtoto damu zinatiririka. Kwa kweli inabidi diwani nani mbunge wetu tuangazie Bomani kwa kweli, tunakufa. Unafika unaumwa, baada ya kuhudumia ni kwa kuomba hela, wanakuomba hela kabla hawajatoa.
Jana kule tukienda Bomani, mtu ukienda unaanguka na pikipiki unashona nyuzi 4 unakuja shilingi 80,000. Ni bora leo tunaenda kwa inani tujue kwamba tuko kwenye hospitali ambayo ni private. Mimi nilijua kwamba ukiingia kwenye ridhaa ya ubunge, kitu cha kwanza utaenda kwenye hospitali ya wilaya Tarime uone kwamba imebadilika kwa private au ni hospitali ya wananchi. Swali langu na kero langu moja kwako Kembaki, tumesumbuka na wewe sana usiku na mchana, na sitaogopa kukwambia kwa sababu mimi ndio bosi wako. Narudia kusema kwamba boda boda tunanyanyasika na mapolisi.
Kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa diwani wa kata yangu ya Nyadoto, changamoto ni nyingi kwa kweli, siwezi kuzirudia, ameshazitaja, ila kubwa ni kuombe wamama wana vikundi vingi, lakini hawapati mikopo. Ni kuombe kwa kupitia nafasi hii ulionayo, kwa ukarimu wako ninaokufahamu, basi ujitahidi wamama hao, vijana, walemavu waweze kupata mikopo ya bila riba kwa wakati.
Sekta hii ya Buhemba tuna kero ya muda mrefu, na wananchi wa Buhemba wamenituma pande zote mbili, hatuna choo. Kwa maana kwamba hata wewe hapo sasa hivi ukibanwa na haja ndogo huna sehemu ya kwenda. Nikuombe kabisa Mheshimiwa Michael Kembaki, wewe ni msikivu, mtetezi wa wanyonge, na imani kabisa, kwa sababu umekuja leo Buhemba, ukisema neno moja tu na Buhemba itapona.
Mimi sitakubali, sitakubali. Naamini pia serikali haikubaliani na madaktari ambao wanalewa wakiwa kazini, lakini pia serikali haikubaliani na upotevu wa madawa unaopotea katika hospitali ile na wananchi kuuziwa madawa katika hospitali ile. Tunataka madawa yatumike kama ilivyokusudiwa. Hatuna sababu madawa yakosekane katika hospitali ile. Tunajua na tunazo taarifa namna madawa yanavyopotea. Ndugu zangu, nalifuatilia kwa karibu sana ili kupata ufumbuzi wa hospitali ile.